Fahamu William Ruto, mwimbaji kwaya na muuza kuku aliyepanda ngazi hadi kuwa rais wa Kenya. Yaani alionjeshwa asali na sasa anamiliki mzinga mzima. Disemba 21 mwaka 1966 katika kijiji cha Sogoi, Mzee Daniel Cheruiyot na mkewe Sara walipata mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la William. Familia ya Bwana Daniel ikamkuza mtoto kimwili na kiakili na hata kumwandikisha katika shule ya Kiroteti Primary School ambapo mtoto William alipata elimu yake ya msingi. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, William alijiunga na shule ya sekondari ya Wareng Secondary School na baadaye akaendelea Kapsabet Boys High School katika kaunti ya Nandi kwa upande wa advanced. Waliosoma naye hasa shule ya sekondari wanamkumbuka Ruto kama mtu mtaratibu, mwenye haya na wakati wote akijiweka kama mtu wa kawaida tu. Sasa baada ya kuhitimu masomo ya advanced, William alikuwa tayari amekuwa kijana mkubwa kwa kimo, kiakili na kimo pia. Na sasa alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambapo alipata degree ya sayansi ya wanyama na mimea na kuhitimu mwaka 1990. William huyu ninayemzungumzia kwa sasa, licha ya kwamba ni mwanasiasa nguli wa kizazi hiki, ndiye rais mteule wa nchi ya Kenya. Dr. William Ruto ni muumini safi kabisa wa dini ya Kikristo, ambapo wakati wa masomo yake chuo kikuu cha Nairobi alikuwa memba active wa Christian Union na alikuwa mwenyekiti wa kikundi cha kwaya chuoni. Sasa sijui alikuwa analenga kuwa mchungaji au padri. Maana Mungu huwa anawapeleka watu sehemu fulani kwa makusudi kabisa, ili uonane na watu ambao watakuvusha kufikia malengo yako. Watu wengi waliofanikiwa walikutana na watu ambao aidha waliwapa ushauri ama kuwatafutia ajira ama nafasi, na mwisho wa siku kufika hapo walipo leo. Huku kwetu tunaita connection. Basi bwana, kupitia mishe hizo za kuimba kwaya na kufanya kazi za kanisa, ndipo William Ruto alipokutana na menta wake Mkalenjin mwenzie huyu, na dunia ikaanza kumfungukia. Na Ruto hakupoteza muda akamshawishi Rais Moi kuanzisha umoja wa vijana wa chama cha KANU maarufu kama Vijana wa KANU 92 YK92. Kwa kuwa vuguvugu la mfumo wa vyama vingi lilikuwa tayari limeanza barani Afrika na Kenya ilitarajia kufanya uchaguzi wa kwanza kabisa wa kidemokrasia mwaka 1992, uchaguzi ambao ulionekana pengine ni mgumu sana kwa Rais Moi. Moi akakubali wazo la Ruto la Youth for KANU na ikaanzishwa rasmi mwaka 1992, huku Ruto akiwa ni mtunza fedha wa umoja huo. Ni kipindi hiki ambacho William Ruto aliamua kuachana kabisa na kazi za kanisa na kuanza kujifunza siasa za Kenya. Inaaminika katika kampeni za mwaka 1992 Youth for Kenya ilishiriki vyema kabisa kuhakikisha Rais Moi anabaki madarakani. Inadaiwa kulitokea mgao wa fedha na rushwa kwa wapiga kura na baadhi ya watu muhimu kuelekea uchaguzi mkuu. Hivi ndivyo tulivyo upande wa Afrika. Kipindi cha uchaguzi unapata pesa za bure. Watu watakufuata hadi nyumbani kwako kukuletea pesa. Sasa waliokufuata nyumbani baada ya uchaguzi, kawaombe buku tu, utaona shughuli zake. Haya ndiyo maajabu ya Afrika na watalii wana mengi sana ya kushangaa. Sasa tuendelee. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1992, Rais Moi alifutilia mbali Youth for Kenya. Tofauti na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliotokea familia bora zilizojijenga kiuchumi, William Ruto alitokea familia maskini sana. Inaaminika kupitia nafasi yake kama mtunza fedha wa Youth for KANU ndipo alianza kujipatia utajiri wake. Si unajua yale mabilioni wakati wa kampeni? Sasa baada ya kuonja utamu wa siasa na kupata connection ya mkubwa, Ruto akajitosa kwa mara ya kwanza kabisa kuwania nafasi ya ubunge mwaka 1997 katika jimbo la Eldoret Kaskazini. Hakupewa nafasi kubwa ya kuibuka mshindi na aliwashangaza wengi pale alipomwaga Reuben Chesire ambaye alikuwa naibu waziri na mwenyekiti wa KANU, na ilikuwa ni katika kaunti ya Uasin Gishu. Baada ya kuingia bungeni, Ruto alikuwa karibu zaidi na Rais Moi, akimuunga mkono katika mambo mbalimbali. Baada ya Rais Moi kuonyesha dhamira ya kumteua Uhuru Kenyatta kuwania urais kupitia chama cha KANU katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, viongozi wakubwa wa KANU akiwemo George Saitoti, Kalonzo Musyoka, Joseph Kamotho na Raila Odinga ambaye alikuwa ameunganisha chama chake cha NDP na KANU walipinga upendeleo wa Rais Moi kwa Uhuru Kenyatta na wakajiondoa KANU, wakaenda kuungana na Mwai Kibaki kuunga umoja wa NAKI. William Ruto alisalia KANU na kupandishwa cheo kutoka kuwa waziri wa mambo ya ndani mpaka kuwa waziri kamili. Ruto alitukumbusha msemo maarufu wa pwani ya kwamba ukisusa wenzio twala. Kina Odinga walimsusia Moi, Ruto akala. Hata hivyo, baada ya Odinga na wenzie kujitenga na serikali ya Moi, nguvu na ushawishi wa Moi na chama chake cha KANU ulikufa kifo cha mende ulipofanyika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Moi na kipenzi chake Uhuru Kenyatta wa KANU hawakuamini kabisa macho yao walipoangushwa vibaya kabisa na Mwai Kibaki, na nchi ya Kenya ikaingia katika historia ya kwanza kabisa ndani ya Afrika Mashariki, chama cha ukombozi kuangushwa na upinzani kupitia uchaguzi mkuu. Pamoja na kwamba KANU ilishindwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, William Ruto alisalia na kiti chake cha ubunge na mwaka 2005 aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa KANU, huku swahiba wake Uhuru Kenyatta akiteuliwa kuwa mwenyekiti. Huu ndio urafiki wa mwanzo kabisa wa Ruto na Kenyatta, lakini hata hivyo baadaye walizinguana. Hii inanikumbusha kwamba katika siasa hakuna uadui au urafiki wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu. Usione viongozi wanahama vyama wanazushiana tuhuma nzito au kurushiana maneno makali kila wanapoelekea uchaguzi mkuu, ukadhani wanakupigania wewe ili ushibe. Hapana, wanapigania maslahi yao. Ndiyo maana baada ya uchaguzi kuisha hutowasikia tena wakitukanana, kwa sababu Afrika huwa hatuzungumzi wakati wa kula. William Ruto na Uhuru Kenyatta wakaanza kushirikiana tena kujenga KANU mpya. Baada ya miaka mitatu madarakani, mwaka 2005 serikali mpya ya Kibaki ilitangaza mapendekezo ya katiba mpya ambapo chama cha KANU kiliipinga. Baadhi ya viongozi wa EDP waliungana na Kibaki katika uchaguzi wa mwaka 2002 akiwemo Raila Odinga. Wakati huu Kibaki ameishiwa hamu na pia wameshamchoka. Walipinga mapendekezo ya katiba mpya. Odinga, William Ruto, Uhuru Kenyatta na viongozi wengine waliokuwa wakipinga mapendekezo ya katiba mpya Rais Kibaki walianzisha kampeni ya No Vote na alama yao ilikuwa chungwa, na kupelekea kuanzishwa au kuzaliwa kwa movement mpya kabisa iliyopewa jina la Orange Democratic Movement ODM, huku William Ruto akiwa ni moja kati ya wanasiasa wa movement hiyo ODM, na ilifanikiwa kuungwa mkono na Wakenya wengi sana na kumzuia Rais Kibaki na katiba yake. Mwezi Januari mwaka 2006, William Ruto alitangaza hadharani kabisa nia yake ya kuwania urais kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kitendo hichi kililaaniwa na viongozi wake wa KANU, akiwemo menta wake Mzee Moi. Moi aliona dogo sasa amekuwa na ameanza kuvuka mipaka. Ruto akaona isiwe tabu, akaondoka KANU na kujiunga rasmi na ODM ambayo ilikuwa tayari imesajiliwa kama chama cha siasa, na Ruto alitegemea kuwania urais kupitia ODM. Hata hivyo, katika uchaguzi alimaliza nafasi ya tatu nyuma ya Odinga, na Musalia Mudavadi aliamua kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na akajiuzulu nafasi yake kama katibu mkuu wa KANU.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 nchini Kenya uliisha kwa vurugu kubwa sana na kupelekea vifo vya maelfu ya watu. Baada ya hali kuwa mbaya zaidi, Odinga na Kibaki walikubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ruto ambaye kwa upande huo alikuwa akimuunga mkono Odinga aliendelea kushikilia nafasi ya ubunge wa Eldoret Kaskazini na kuteuliwa kuwa waziri wa kilimo mpaka mwaka 2010 alipobadilishiwa wizara na kupelekwa wizara ya elimu ya juu. Hata hivyo, baada ya mgogoro mkubwa wa serikali ya umoja wa kitaifa kati ya Odinga na Kibaki, Rais Kibaki aliwafuta kazi mawaziri akiwemo William Ruto na akabakia kwa mbunge, na mpaka walipoungana tena na Uhuru Kenyatta na kuunda Jubilee Alliance ilikuwa ni ya uchaguzi mwaka 2013. Ruto na Kenyatta walizinguana wakiwa KANU baada ya kila mmoja kuingilia maslahi ya mwenzie. Wakaja kuungana tena kupitia Jubilee Alliance baada ya kila mmoja kukubali maslahi ya mwenzie. Hii ndiyo siasa ya Afrika. Ukiwa na akili ya kujua mipaka yako, huwezi kabisa kulala njaa. Alafu kuna wajinga wanakuaminisha kuwa
Siasa ni mchezo mchafu.
Brother, siasa ni mchezo mchafu kwa watu wasionazo, ila kwa wasomi ni ujanja. Kama siasa ingekuwa ni mchezo mchafu, wasomi na viongozi wakubwa wasingeng'ang'ania huko. Yaani unapokaribia uchaguzi, kuna watu wenye heshima zao kabisa wanafanya mambo ya hovyo ili kuwahadaa wapiga kura. Utakuta mtu mzima anakata mauno hadharani au anapiga magoti akiomba wananchi wamchague. Yaani wakati wa kampeni wananchi wanaweza kumwambia mgombea,
Vua nguo zako, vua nguo zako,
na kwambia atavua tu. Basi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 nchini Kenya, Jubilee Alliance ya Ruto na Uhuru Kenyatta ikafanikiwa kumwangusha Raila Odinga wa muungano wa CORD, na Uhuru akawa rais na Ruto akawa makamu wa rais. Oktoba 6 mwaka 2014, William Ruto nakumbuka alikaimishwa nafasi ya urais wa Kenya kwa muda kipindi Rais Kenyatta anakabiliwa na kesi katika mahakama ya uhalifu ya kivita ICC iliyopo nchini Uholanzi. Hapo William Ruto akawa tayari ameonjeshwa asali. Ruto na Kenyatta na umoja wao wa Jubilee waliongoza nchi mpaka mwaka 2017 walipoingia tena kwenye uchaguzi mkuu ambapo walifanikiwa kumwangusha Raila Odinga kwa mara ya pili. Wakati huo Odinga aliwakilisha muungano wa NASA na William Ruto akisalia kama makamu wa rais. Mwezi Disemba mwaka 2020, William Ruto alitangaza kuungana na chama kipya cha siasa cha United Democratic Alliance Party ambapo aliwania urais kwa mara ya kwanza mwaka 2022, na huku Kenyatta alimuunga mkono mwasimu wao Raila Odinga kupitia Azimio la Umoja. Lakini za chini chini ni kwamba inaelezwa Bwana Uhuru Kenyatta na William Ruto walimchezea akili Raila Amolo Odinga, maana vijana bwana wanaya kwao. Lakini hayo tuyaache, siku nyingine tutayafukunyua. William Ruto ni kati ya wanasiasa wenye utajiri mkubwa nchini Kenya, na Wakenya wana matumaini naye atawavusha na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini nini chanzo cha farakano lao? Uhusiano wa Ruto na Kenyatta kwa mara ya kwanza ulianza kutikisika mwezi Machi mwaka 2018 wakati Rais Uhuru Kenyatta alipomtambulisha na kumkaribisha hasimu wake wa zamani Odinga kama mshirika wake mwingine wa tatu. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, Odinga ambaye alikuwa sehemu ya muungano mwingine wa NASA akiwa na washirika wengine alipinga matokeo ya uchaguzi huo akisema hayakuwa sahihi kwa vile uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Sasa Uhuru akatumia nafasi yake ya urais kumleta karibu zaidi Odinga, wakati huu anakwenda kumaliza muhula wake wa pili wa urais na kupeana mikono kuashiria kumalizika kwa uhasama wao kisiasa na kusisitiza amani iliyoanza kutetereka baada ya matokeo ya uchaguzi. Kenyatta hakutaka kurejea kwenye ghasia za mwaka 2007 zilizoua maelfu ya Wakenya Alitaka amani, na amani hiyo aliona inawezekana kama atamsogeza karibu Odinga. Sasa taratibu Ruto akawa anawekwa mbali, huku Odinga akisogezwa karibu. Uhusiano ukaanza kufa namna hiyo, japo wengi wanautilia mashaka. Uchaguzi sasa umekwisha. Wakenya wanarudi kufanya kazi. Kazi kwake William Ruto kuwapeleka Wakenya kwenye eneo wanalolitaka. Uhuru Kenyatta kapiga miaka 10. Sasa ni miaka 10 ya William Ruto. Mwisho. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.